Na jambo kubwa tu la kuombea leo, yale yote mliyosikia hapa yasiishie hapa, tukayafanyie kazi, si ndivyo? Ndio maana naomba Mungu awasimamie kwamba mkutano huu ulete badiliko kubwa, yaliongewa hapa yalete matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Nchi yetu inahitaji maombi sana. Wangapi wanaamini hilo? Nchi hii ama imelogwa ama ina laana, kwa sababu haiwezekani eti rais anakopa mikopo, anauza rasilimali zetu, anaongeza tozo, maisha ya watu yazidi kuwa magumu tu. Yaani unakopa, amekopa zaidi ya trilioni 30 ndani ya miaka miwili, ameuza kila kitu. Umesikia habari za bandari, simesikia? Ameuza mpaka bandari, baada ya kujenga bandari Majita hapa, yeye sasa anaanza kuziuza zingine ambazo ni ndogo. Nchi hii inahitaji maombi. Nilikuwa naangalia mafuta hapo, mheshimiwa mwenyekiti, mafuta huko nauzwa shilingi 5,000, 4,800 huku, na hii wizara amepewa Doto Biteko kwa makusudi baada ya Makamba kuharibu, na mme wake spika wa bunge Tulia na anasimamia hiyo EWURA. Wanaharibu haribu kitu kila mahali. Huyu msukuma wa Sengerema kategwa pabaya, wanaharibu wao, unakabidhiwa hapo, unapewa unaibu waziri mkuu, alafu unachomekewa na waziri wa nishati, mafuta huko hayapo. Ukigusa mafuta, ndugu zangu, watu wa Majita, umegusa maisha ya watu wa chini. Uongo kweli? Bodaboda zinapanda bei, gharama inakuwa kubwa, kila kitu, kusafisha daga inakuwa ni ngumu. Hawaoni maisha yenu kwamba ni ya kawaida. Ndugu zangu, nchi inahitaji maombi. Nchi imelaaniwa ama imelogwa. Na mimi naanza kuwa na mashaka na ule mwenge wa uhuru, naanza kuwa na mashaka nao sana. Unapita kuamulikia wanyonyaji au kuamulika wanyonyaji,
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watashindwa
au unaturoga? Yaani mwenge unakuja kuiba miradi au kuibua miradi. Mwenge unakuja kuamulika wanyonyaji wasiibe au unawamulikia waibe vizuri? Ndio maana akina Lissu wanaongea hapa, we kama tumeelewa, kama tumesikiliza. Wakiondoka hawa maisha yabaki yale yale. Hiyo wameshaondoka basi. Nataka mimi niombe Mungu leo hapa uwanja huu, yaliyoongewa hapa yalete mabadiliko makubwa kwenye eneo letu hili. Tusionewe tena, milima isiondoke, mambo ya mageti yaondoke. Mungu wetu yuko na sisi ndugu zangu. Wangapi mnamwamini Mungu? Wangapi mnaamini tukiomba mambo yatakuwa sawa?
wote.
Mko tayari niombe?
Omba na sisi tutakupongeza
Wangapi wanaamini tukiomba mkataba wa bandari hautaendelea mbele? Wangapi mnaamini hilo?
Omba.
Mimi naamini Mungu ataingilia kati.
Omba, omba na sisi.
Wanasema wamesaini, wameshakabidhi, eti imeisha. Mbele za Bwana haijaisha. Mungu atafanya mlango wa kutokea. Mimi nasema kwa habari ya bandari, afe beki, afe kipa, mkataba wa bandari hautakiwi. Mnakubali hilo? Mnakubali hilo? Wangapi wanasema mkataba wa bandari hapana? Aisee. Ndio maana askofu nimekuja mwenyewe hapa, sijatuma mchungaji wala mwinjilisti, nimekuja na wasiniambie nachanganya siasa na dini, wasiniambie kabisa, watulie kabisa. Mimi sijachanganya hata kidogo hapa, naweka mambo sawa tu. Na mheshimiwa mwenyekiti, itakuwa ni kumbukumbu kwamba ulifika hapa, nikiomba leo mambo yatakuwa mazuri. Naomba niombe.
Omba.
Baba Mungu wa mbinguni, nakushukuru sana kwa sababu ya eneo hili ambalo Mungu limekuwa maskini miaka mingi, ingawa umewapa maji kando kando ya ardhi yao, umewapa milima, kuna samaki ya kutosha, mbuga nzuri umewapa Bwana, lakini bado maskini. Ni kwa sababu ya serikali ovu, kwa sababu ya utawala mwovu, kwa sababu ya watu wasiojali. Wamefanya kile iwezekanalo, Shindikana. Kila ukitaka kuchagua mtu anataka wao wanaingiziwa na ibio uchaguzi, anapita mtu mmoja kwa ajili ya kuila nchi. Ninaomba Mungu leo nikiwa maeneo haya, sikia kutoka mbinguni mfalme, ukajibu maombi yetu leo. Yale yaliyoongewa yote na Mheshimiwa Lissu lisipungua hata moja, yalete badiliko kubwa kwenye eneo hili. Ninasimama leo kinyume na kila utawala wa giza, utawala usiomtambua Mungu, utawala usiohurumia watu. Ninawaangusha leo kwa jina la Yesu. Mungu angushe tawala. Uliangusha tawala Kenya, uliangusha tawala Malawi, uliangusha tawala Zambia, uliangusha tawala kila mahali zilizokuwa ovu. Nami naomba Bwana, angusha utawala wa Tanzania, iangushe serikali kama ulivyoangusha serikali ya Rehoboamu aliyekuwa amekataa sauti ya watu, akasikiza sauti ya washauri wake wa karibu. Mungu, angusha serikali hiyo, uwainue watu wengine majasiri wenye uwezo kutufikisha Kanani, tukanywe maziwa na asali. Na bariki eneo lote hili kuanzia leo, na iondoa laana. Mkilima mashamba mvune mazao, na amsha akili zenu, muishie kuwa matajiri, watoto wasome shule na msionewe tena, kwa jina la Baba.